Samia Suluhu Hassan oye! Mwenyekiti wetu Samina Patrick Mashauri moto! Moto! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa jumuiya yetu wilaya ya Ubungo, mjumbe wa halmashauri kuu, viongozi wote mlioko hapa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa baraza, viongozi wetu wa serikali mkiongozwa na mwenyekiti wetu wa mtaa, viongozi wa chama wa kata hii, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema na kukutana katika tukio hili ambalo ni muhimu sana kwa ustawi wa chama chetu cha Mapinduzi na jumuiya yetu ya wanawake wilaya ya Ubungo. Lakini pia tunafanya jambo la kiroho kwa maana tumekuja kuwaona watoto wetu ambao wengi wao wameondokewa na wazazi wao, lakini sisi hapa pia ni wazazi wao. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, awali ya yote ni kushukuru wewe binafsi na kamati ya utekelezaji ya wilaya kwa kukaa na kuona na kufikiria kwamba itupendeze kuja kuwatembelea watoto katika kituo hiki. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wenzetu wa kata hii ya Saranga tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa UWT wa kata hii na kamati yake ya utekelezaji, pamoja na viongozi ambao ni walezi wa jumuiya za chama, viongozi wetu wa chama kata ya Saranga, tunawashukuruni sana kwa kutupokea sisi na kuweza kushiriki nasi katika tukio hili muhimu la kuja kuwafariji watoto wetu. Ingewapendeza mkasema hatuna nafasi kwa siku hiyo na sisi tuna majukumu mengine, lakini mmetupokea kwa mikono miwili, mmetupa ushirikiano wa kutosha. Tunawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wote wa UWT ngazi ya matawi na kata katika wilaya yetu ya Ubungo kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya ya kuendelea kuimarisha jumuiya yetu ya wanawake na Chama cha Mapinduzi. Ndugu katibu wa chama, maadhimisho haya tulianza tarehe 14 kuanzia kwenye ngazi ya matawi. Nikuhakikishie kwamba robo tatu ya matawi katika manispaa yetu ya Ubungo yameadhimisha maadhimisho hayo. Lakini pia kuanzia tarehe 17 tulifanya maadhimisho katika kata mbalimbali za wilaya yetu ya Ubungo. Ndugu katibu wa chama, kata zote, hakuna kata ambayo haijafanya. Wilaya ya Ubungo iling'ara, tulifanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya hospitali, shule na vituo vya afya, lakini na wengine walikwenda kutembelea vituo kama hivi ambapo leo sisi tumekuja na leo ndo tunafanya hitimisho sisi kwa ngazi ya wilaya kwa kuja kuwaona na kuwatembelea watoto hawa. Niwapongeze sana viongozi wenzangu ngazi ya matawi, kata, Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kuchapa kazi. Baada ya maneno hayo, ndugu mwenyekiti wetu wa UWT, binafsi nikushukuru sana wewe, kamati yako ya utekelezaji kwa kile ambacho mmeweza kukichanga kwa kushirikiana na wabunge wetu wote wawili, Mheshimiwa Isa Jumanne Mtemvu, tumpigie makofi mheshimiwa mbunge jamani. Lakini pia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, na kamati yenu ya utekelezaji wamehakikisha vifaa vinapatikana vya kutosha na hatimaye tumeweza kufika hapa kuja kuwasalimia watoto wetu. Na kushukuruni sana mwenyekiti, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Baada ya maneno hayo, naomba nitambulishe viongozi wachache ambao hawakupata nafasi ya kutambulishwa. Ninatambua uwepo wa wajumbe wenzangu wote wa baraza la UWT wilaya yetu ya Ubungo. Nawapenda sana na nyinyi wenyewe mnajua, tukiongozwa na wenye viti wetu bingwa kabisa ambao mmefanikisha shughuli za kila siku zinafanyika, na makatibu wenzangu ambao hamlali usiku na mchana kuhakikisha jumuiya yetu inasimama. Ninatambua sana uwepo wenu, lakini ninatambua uwepo wa wajumbe wangu wa sekretarieti ya UWT ya wilaya yetu ya Ubungo, lakini wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji ambao wanahangaika kwa ajili ya jumuiya yetu. Nawapenda sana wajumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini mwenyekiti wangu ambaye ni pacha wangu, tunafanya kazi kwa umoja, upendo na mshikamano kwa maslahi ya chama chetu na UWT. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mjumbe wa baraza la UWT wilaya ya Ubungo, ni katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mabinti oye!
Baada ya kusikiliza historia kidogo ya kituo hiki kilivyoanza, nimeona mama zangu hakuna ambaye chozi alijamdondoka. Ni historia ngumu kidogo, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafika na atawavusha. Naomba sasa nikukaribishe mwenyekiti wa UWT wa kata hii, na wewe upate nafasi ya kusema machache, na baada ya hapo tutamkaribisha mwenyekiti wa wilaya. Karibu sana.
Ndugu wageni rasmi, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, katibu, mjumbe wa halmashauri kuu, wanabaraza la wilaya na wanabaraza pamoja baraza la kata. Itifaki imezingatiwa. CCM oye! Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kipekee kwa kutupa nafasi ya sisi kuwepo hapa, lakini tu mbali ya sisi kuwepo hapa kumshukuru Mungu kwamba sisi tuna makazi, tunalea watoto wetu, tunasomesha watoto wetu, wanasoma, wanakula wanachotaka. Hawa sio kama wana makosa, hapana, isipokuwa ni neema. Mungu ametupa neema, sisi tumetoka majumbani, tumeacha watoto wetu wako shule, lakini hapa kuna mazingira, yani watoto waliokusanywa hapa wametoka kwenye mazingira mbalimbali. Kwa hili tunashukuru sana. Mimi kipekee binafsi naona ni heshima kubwa sana baraza wilaya, mwenyekiti, katibu na kamati yako ya utekelezaji kuchagua Saranga. Tunawashukuru sana hasa katika kituo hiki. Mimi kituo hiki nakifahamu, hata sijui ilikuwaje, manake mpaka taarifa alivyonipa jana katibu wangu nilikuwa sijui kama mnakuja hapa. Katibu wangu alivyonipa taarifa jana, tena mimi ndo nilimuuliza. Nikasema hiki kituo mimi sikijui, mimi nakijua hiki kituo nakijua kwa jina la Consola. Sikujua ni Hope of Girls, ndo niliona pale imepostiwa kwenye group. Nikamuuliza katibu wangu yuko safari, hicho kituo kiko ni kipo sehemu gani? Akaniambia ni kwa kina Consola. Hapa mimi napajua. Hapa wana uhitaji wa vitu vingi ndugu zanguni. Hapa hata ukiwa na mkaa njoo nao, ukiwa na bamia lete, ukiwa na dagaa lete, ukiwa na rula penseli lete, ukiwa na 10,000 lete, kwa sababu saa zingine huwa wanaishiwa umeme wa luku, wanahitaji 5,000 tu. Saa zingine huyu hajaeleza vingi, Nuru hujaeleza vitu vingi. Kuna muda wanakosa nauli. Kwa hiyo watoto wale wenye umuhimu form 2 darasa la 4, form 6, form 4 ndo wanaenda shule, kwa sababu hela iliyopatikana ni kidogo, wengine wanabaki. Kwa hiyo wanapeana zamu. Saa zingine wanaweza akapata mlo mmoja miwili. Nuru, uongo? Hujasema hapa. Unaona, kuna muda wanakosa milo mitatu, wanakula mlo mmoja au miwili. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiwa na mfuko wa tambi, vyakula wanavyotumia, wanatumia makande, wanatumia, ukiwa na unga wa dona, sembe lete, dagaa lete, tambi wanatumia. Yani leteni chochote unachoona kwako hakifai. Leteni nguo, viatu, nini, leteni. Saa zingine anazidiwa, anakuwa na watoto wengi, unakuta mtoto anaenda shule labda na ndala au kanisani amekuja na ndala. Lini ile kabla Consola hajaondoka kwenda Marekani, kuna watoto nilikaa nao kule kanisani, nikasema nyie mnatokea kwa Consola? Wakasema ndio. Nikamfuata Consola tulivyotoka, nikasema kuna watoto nimewaona hawana viatu. Mimi pale nyumbani nina viatu, watoto wangu vimewavuka, nitaleta. Nilimwambia Consola, akaniambia nasafiri naenda Marekani. Kwa hiyo ukiwa na viatu lete. Saa zingine kuna watoto wanakosa viatu. Kwa hiyo huyu amevisema vichache. Mimi nashukuru sana baraza kuchagua mahali hapa, ni sahihi kwa muda huu, na chochote mlichokuwa nacho hata kama ni 1,500 kitawasaidia nauli, mafuta, watoto kuwapelekea shule. Mimi nisio na mengi, nikianza kuelezea kuhusu hapa siku nyingine huwa tunakuja, yani ukisikia unalia, haujamkuta Consola, angeongea hapa kila mtu angetokwa na machozi. Lakini kwa hayo nawashukuru sana, mmechagua mahali sahihi, nisipoteze muda. Asanteni, naomba nirudishe kwa katibu. Moja kwa moja bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mwenyekiti mkuu wa msafara ili atufungulie kwa ajili ya hili zoezi lililotuleta hapa. Asante sana mwenyekiti. Karibu.
Ndugu katibu wa UWT wa wilaya, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa kata, mwenyeji wetu, kamati ya utekelezaji ya wilaya UWT, secretariat, wajumbe wa baraza, Mama Samia oye, CCM oye. Awali yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema na uhai kukutana siku ya leo. Lakini tumshukuru Mungu kwa yote.
Kwenye kuadhimisha maadhimisho haya ya wiki ya UWT, hongereni ngazi ya matawi, ngazi ya kata na hatimaye leo tunahitimisha ngazi ya wilaya. Na Jumamosi tutaadhimisha ngazi ya mkoa kwa mlengo huu huu wa kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kiko Sinza. Lakini kabla hatujajua mkoa ataadhimisha maadhimisho haya kwa kutembelea watoto wenye uhitaji, tulikaa na kamati ya utekelezaji, tulishauriana. Kwenye maadhimisho haya tulipewa vipengele vingi: kusafisha hospitali, majengo yetu ya UWT ya chama, kutembelea watoto wenye uhitaji, kutembelea madawati ya jinsia ambayo yanapatikana kwenye polisi. Na tukijua tuna changamoto nyingi sana ya mmomonyoko wa maadili na vijana wetu kufanyiwa matukio ambayo si mazuri. Binafsi nilitamani tuende kwenye mabaraza, lakini katibu wangu namshukuru sana, na maono ya mbali, ni katibu ambaye tumepata ana uelewa mkubwa na Mwenyezi Mungu amjalie kwa kweli. Alisema, mwenyekiti, kwa nini tusitembelee watoto yatima? Sasa kwa sababu mgeni kidogo na Ubungo, nikasema vizuri tutembelee kituo cha watoto yatima ambacho kiko ndani ya wilaya yetu. Sasa kuna vituo vya watoto yatima Sinza viwili. Mara nyingi masuperstar, viongozi wanavitembelea sana. Lakini kasema tutafute ambacho ni underground, yani hakijulikana. Nikakuuliza, hiki kituo kiko kata ipi? Ukaniambia Saranga. Basi nikasema ni kata ambayo ni nzuri, ina ushirikiano na hongereni sana viongozi wa chama. Sikutegemea kama ujio huu wa UWT tutakuta uongozi uliokamilika wa chama. Hongereni sana. Kata hii inatakiwa pia na kata nyingine ijifunze. Kwa kweli mwenezi unaopiga mwingi, katibu pamoja na mwenyekiti, mfikishieni salamu, tunawapenda sana. Kwa hiyo tulishawishika kuja kwenye kituo hiki kwa kidogo tulichojaliwa tuweze kuwashika mkono watoto wetu. Tunajua mna mahitaji mengi, hatuwezi yote kuleta leo, lakini tulichojaliwa tunaomba mkipokee. Nimeingia kwenye mtandao hapo, nimekuta kwenye Biblia Yakobo 1 mstari wa 27 inasema dini iliyo safi na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, ni kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Anamaanisha nini? Ukitoa hii sadaka ikamgusa, basi Mungu naye atakubariki kwa namna anayojua yeye. Kwa hiyo tusipoteze hii bahati, tusipoteze hii baraka. Ukitoa Mwenyezi Mungu atakuongeza na atakubariki. Ukiwagusa watoto kwa namna moja, ukiwagusa wajane, Mwenyezi Mungu atakuona. Sisi tuna raha, tuna furaha, tuko na watoto wetu, lakini mnaona watoto wanahitaji ukaribu wa wazazi. Basi sisi tugeuke kuwa mama zao, sisi tugeuke kuwa baba zao, lakini sisi tugeuke kuwa familia yao. Ndugu ambaye ni mwenyeji kwenye kituo hiki, tunawapongeza na natamani nimuone huyu Dr. Consola, lakini tumepafahamu, tutakuja, tutampigia simu na tunamshukuru kwa hili jambo alilolifanya kwa kweli, na Mwenyezi Mungu amzidishie maradufu na mara nyingi. Jambo alilolifanya kwa kweli ni la kuigwa. Kukaa na watoto ambao hujawazaa wewe zaidi ya sometimes likizo tu tunaletewa watoto wa mawifi wa mashangazi, mnapiga makelele mpaka sauti zinawatoka. Sembuse ukusanye watoto zaidi ya 50 wametoka familia ambazo tofauti, kukaa nao mpaka wamewalea, wamesoma vyuo na wameozesha. Kwa kweli huyu mama ni wa kumpongeza, ni mama jasiri. Na sisi tunaobahatika tunatembea tembea, basi tutakitangaza kituo, tutatafuta wadau, mtapata wadau wengi waje kuwashika mkono ili watoto wengi waweze kuzalishwa kwenye familia hii na wawe kwenye malezi mazuri, kuliko pengine mngeweza kuwaacha msingi washika mkono, wengine wangebakwa, wengine wangeuliwa, lakini kuwachukua kuwaweka hapa pamoja sehemu salama, wanajisikia na wenyewe wako nyumbani. Kwa hiyo sisi kama UWT wilaya pamoja na kamati yangu ya utekelezaji na wajumbe wote tumeungana leo kuadhimisha maadhimisho haya kwa kutembelea kituo hiki. Katibu ameelezea mengi, kuna madiwani, kuna waheshimiwa wabunge, wote tunawashukuru kwa michango yao, lakini pia na wengine kwa sala zenu na pia kuacha tu shughuli zako. Leo ni siku ya kazi jamani. Maisha tunajua magumu, mmeacha shughuli zenu, mmejumuika na sisi, pia tunawashukuru sana. UWT kweli ni familia moja, muendelee kutuunga mkono, kutushika. Wanawake tukiungana, wanawake tukipendana, naamini dunia hii itakuwa ni salama sana. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Fupi lakini nzuri, yenye maana kubwa, yenye mafundisho ndani yake. Sisi tumeyapokea, tunakwenda kuwa walezi wa watoto wa kituo hiki, na kila mmoja kwa nafasi yake, kwa namna ambavyo ameguswa, tutafika tena kuja kuwasalimia. Hata kuja kuwasalimia tu jamani inatosha. Tuwasalimie ukiwa na chochote tuweze kufika kama alivyosema ndugu mwenyekiti. Zoezi linalofuata ndugu mwenyekiti ni kwenda kukabidhi sasa vifaa ambavyo tumekuja navyo, lakini naomba nitoe tangazo moja. Imewapendeza UWT mkoa wa Dar es Salaam kufanya maadhimisho ya kimkoa katika wilaya yetu. Ubungo oye! Tunafanya vizuri jamani, ndio maana wanatamani kuja kila siku. Na shughuli hiyo itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 21 saa 3 kamili asubuhi katika kituo cha kulea watoto yatima cha Ijango, kiko pale Sinza D. Kwa hiyo sote tunawakaribisha tujumuike pamoja na viongozi wetu wa mkoa. Ndugu mwenyekiti na viongozi wote ambao tuko hapa na wanachama, ni muda sasa wa kwenda kukabidhi vifaa ambavyo tumekuja navyo. Ndugu mwenyekiti, naomba utaongoza zoezi hilo. CCM oye! Tanzania oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye!
Tunampongeza
Rais wetu mama Samia, kazi iendelee, iendelee. Mama Samia, haturudi nyuma, mbele tunasonga. Mama Samia,
tunampongeza
Rais wetu mama Samia, kazi iendelee, iendelee. Mama Samia, haturudi nyuma, mbele tunasonga. Mama Samia.
Unaijenga Tanzania nayo inajengeka, fursa nyingi biashara umeonyesha njia, wawekezaji wanaongezeka, unaitangaza Tanzania, watalii wanakuja kutoka huku na kule, mataifa yauliza huyo Samia ni nani? Kawaambie
Ni kiongozi shupavu,
tena waambie
ni mama mchapakazi. Tunampongeza
Rais wetu mama Samia, kazi iendelee, iendelee. Mama Samia, haturudi nyuma, mbele tunasonga. Mama Samia,
tunampongeza
Rais wetu mama Samia, kazi iendelee.